Angalau mwambie Mungu, kwenye haya masaa 12 mimi sitakula. Nataka tu ni Mungu, hata kama ikitokea nimebanwa na kazi na shughuli, najua shetani atanipinga sana, lakini kwa kushinda kwangu tu njaa, kutokula, na unajua kama Mungu mimi napendaga kujifededa vizuri, nataka tu yani tumbo linavyounguruma, wadudu wanavyokosa, bakteria wanavyokosa chakula, iwe kama dua kwangu, yani ijulikane kama dua kwangu. Nachukia Mkristo namna hiyo. Yaani wewe mwanangu ufungi, mfungo wako binafsi hauna. Eti baba naye hajatangaza mfungo, unamuuliza nimetangaza mfungo. Jumatano tutafunga. Mtu anashangaa, na hatujafunga siku nyingi. Yaani mtu hatujafunga siku nyingi, kumbe alifungaji. Hata yeye mwenyewe binafsi alifungaji. Basi hamna chakula cha muhimu ambacho unakula kusema kwamba eti usipokula basi hicho chakula sijui. Hamna. Michoro hii haitafutika kwa sababu mlolongo wake ni mrefu kama utafunga na kuomba. Biblia inasema na kwa jinsi hii huwa haitoki mpaka kwa kufunga na kusali. Usifikirie kwamba unaweza ukampiga mwenye wazo, ukampiga mchoraji, ukampiga msimamizi wa jengo, ukampiga QS, ukampiga engineer wa jengo. Hawa wote wamehusika kukuletea wewe matatizo, ndio ukafukuzwa kwenu kama ulivyofukuzwa. Wakakuletea magonjwa, wakakuletea kuachwa, wakakuletea kukataliwa. Vyote huo mchoro umeanzia palefu. Kuna wengine huwajui wako Sumbawanga, kuna wengine huwajui wako mbali, lakini wote wanasimamia usitoke kwenye kile kifungo. Nataka uelewe. Na mtumishi wa Mungu Petro alipokamatwa akatiwa gerezani, kanisa liliomba kwa ajili yake. Na huyo huyo walipotaka kumuua, Biblia inasema na wanaume 40 wakajifunga, wakasema hatutakula mpaka tumuue fulani. Wenzako awali mpaka wamekuondoa duniani, wewe unayelogwa sasa umeweka miguu juu, naomba juisi ya mchanganyiko. Endelea kuchanganyika. Usiseme sikuambia. Na mimi ndio nabii peke yake ambaye sipendi kukuombea. Napenda ujitengenezee ujeshi ndani yako. Napenda siku moja uniambie, baba, jana usiku nitaka nikupigie, nafsi ikasema nipambane kwanza mpaka nione upenyo wako unapotokea. Natamani nisikie shuhuda Lightness alipokabwa, kabla hajanipigia nilimsikia ameenda kwa lugha raka pasapa, akawapiga wale wadui. Sio tu kichwa kinauma, baba, baba, wako nje, wako juu ya bati, baba, wako juu ya bati. Ninamwomba Yesu kwenye kila shida ambayo utaweza kuitatua, ile unaita uzembe, usipate msaada kwenye simu mpaka upambane. Sema amina, hata unasema amina.
Amen.
Kweli mwanangu, eti kikohozi kimekushika. Pigie baba. Kwani unakuwa hivyo, kuna jambo? Baba, kikohozi hakikati. Kwa hiyo nifanyaje? Baba, tamka neno baba, tamka neno baba. Omba mwanangu, kabla hujaenda kulala, omba, mwambie shetani kama kuna mchoro umeweka usiku wa leo, ili nikilala nilale mazima, nilale yoo, pambana kuondoa. Sio unakaba usiku unatafuta msaada wa kibinadamu. Nikwambie wazi, mimi unayeniona hivi nina tumbo kama ulionalo wewe. Kwa kama unapenda karanga, hutaki kufunga, na mimi pia napenda karanga. Ya naziachaga nafunga. Sasa usipoomba mwenyewe, alafu useme tunaye baba, kuna siku utakabwa. Huyo unayetaka umpigie simu atakuwa mahali yuko busy. Siku hazifanani. Nimekwambia wazi, ndio maana usemi amina. Nimekuchana, ndio maana usemi amina. Yoshua, na wewe unaangalia mtu anakupigia simu, mchungaji, nimepigia baba simpati. Kuna nini? Kichwa kinauma upande mmoja, mwambie mpigie tena, sasa hivi anapatikana. Alafu zima ya kwako. Kwa nini tunafanya hivyo? Natamani mtu akikupigia kwambie Yoshua, tokea saa 2 ninaomba, lakini naona giza linanizidi. Hapo tunaweza tukamsaidia. Baba, nimeota ndoto, nakimbia baba, nakimbia. Eti ndoto ina maana gani? Wewe ni mwanariadha. Endelea kupambana. Kimbia mpaka mwisho kabisa. Kimbia, kimbia zaidi. Natakiwa uniambie baba, nimeota ndoto nakimbia.
Ila niliposhtuka nimezipiga vita, naona Baba anatamani utamke neno niendelee kuzipiga vita zaidi. Nikitamka vita inayayuka mara moja. We. Unaelewa vizuri? Baba, mimi nimeota yani usiku nalishwa mavyakula, nalishwa mavyakula. Eti baba mpaka sasa hapa nasikia kama kumejaa na eti maana yake nini hii? Ulikuwa kwenye sherehe. Umejifededa. Chukua maji, mshukuru Mungu, kunywa. Kama unaendelea kushiba, endelea kukaa njaa. Lakini natamani baba, nimelishwa usiku. Nikaona hapana. Au baba, nimeota ndoto na kufa. Eti ina maana gani? Hiyo ni roho ya mauti. Baba, nitakupigia baada ya dakika 10. Ngoja kwanza niishambulie kwanza, alafu nitakupigia uniombee. Sio baba niombee Mungu wangu, kwa hiyo nitakufa. Sitaki hizo simu. Umesikia? Umesikia? Baba, nimeota shuleni kuna mwalimu akinyang'anya anatoa mishale hivi. Eti baba niombee ulinzi. Mwambie baba, nimezipiga hizo ngome. Sasa natamani wewe unitamkie neno. Hey. Ili kwamba kama ulifanya 60%, mimi namalizia 40, tunatimiza 100. Kama ulifanya 40, mimi namalizia 60, tunatimiza 100. Lakini ukinipa mimi jukumu lako, umeniamsha asubuhi na mapema, hata chai sijanywa, nitaomba akili yangu ikiwa inawaza, naomba akili yangu inawaza, sijui nitapata mkate pale juu. Yaani wakati naongea na wewe na kuombea, nawaza chapati zitaisha. Yaani maombi yangu yanaenda kwenye 35% yanakata mtaa. Adui anasema kutoka hapa mpaka hapa hatuwezi kumpiga, tuanzie hapa kwenda kule. Unashangaa baba uliponiombea mguu ulipona, ila ghafla kichwa kikaanza kugonga. Unaelewa vizuri? Maanake lengo liko pale pale, ila maombi yangu yamesaidia tu kupiga kipande hichi kilindwe, lakini huku juu nikakumbuka kwamba kuna mtu anagonga mlangoni, odi odi, hela ya umeme, nikakatisha maombi. Mwenye sikio na asikie. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo. Hujasema vizuri, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila mchoro uliowekwa ili mimi niangamie kama kipindi cha Esther. Sema kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu. Kila mchoro uliowekwa ili mimi niangamie kama kipindi cha Esther, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, na ufuta, nafuta, nashambulia kila mawakala, kila mawakala, kila mawakala wanaohusika kwenye mchoro huo, awe shetani mwenyewe, awe mchawi, mtoa wazo, kwa jina la Yesu, engineer, msimamizi wa jengo, aliyeleta gharama, kwa jina la Yesu, michoro ya uovu mahali popote, mahali popote, mchoro wa uovu uliochorwa juu ya maisha yangu ili niangamie, na ushambulia leo kwa jina la Yesu, na ushambulia leo kwa jina la Yesu, na ushambulia leo kwa jina la Yesu, na ushambulia leo kwa jina la Yesu. Kila anayehusika, kila anayehusika, orodha ya watu wanaohusika kwenye mchoro huo na washambulia leo kwa jina la Yesu, na ufuta, na ufuta huo mchoro kwa jina la Yesu, na waondoa wahusika, na waondoa wahusika, na piga wahusika, mchoro wa anguko langu, mchoro wa mauti yangu, mchoro wa biashara, mchoro wa elimu, mchoro wa uzao, na ufuta leo, na ufuta leo, na ufuta leo, na ufuta leo, nashambulia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hebu anza kuomba sasa. Rika pasokapa.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Mungu hai inaachilia moto wa kwenye kila mchoro waliochora ili kuniangamiza, waliochora ili kuniangusha katika jina la Yesu.
Hebu anza kuomba, shambulia, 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 shambulia. Raka pasope. Rika pasokoto ya kapalaba. Rika mando komasia kapalaba.
Ninafuta huo mchoro kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo mchoro wa magonjwa, huo mchoro wa mauti, huo mchoro wa anguko katika jina la Yesu. Inafuta kila michoro ambayo imechorwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ule mchoro waliochora wa magonjwa na ufuta leo, huo mchoro inafuta leo katika jina la Yesu. Rebababashata, rekabandorobosaya, remamamashata, rebababasike, rebaboshata, remandalabosata. Ila mchoro inaufuta,
Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba.
mchoro
Rika pasokoto ya kapalaba. Rika pasopalaba.
katika jina la Yesu inafuta leo, inafuta leo
Mchoro juu ya familia yangu, mchoro juu ya familia yangu, mchoro juu ya kazi yangu, mchoro juu ya huduma yangu, mchoro juu ya kanisa la Bwana, mchoro kwa jina la Yesu, mchoro rakabasopa, mchoro rikamasope, mchoro rakabasopa, mchoro indamaseta, mchoro rakatokosia, mchoro ramasoto ya kapa yataya, rikabasokoto yekeperebo, rikabasokoto ya kaparabaka,
familia, mchoro kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, Yako, aliyekamata elimu yako, shambulia huyo, piga huyo, piga huyo, aliyekaa mbali, piga, aliyekuwa karibu, piga. Achia ndimi hizo, achia maneno yako, toa sauti yako, piga, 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 piga. Aliyekamata fedha yako, uliahidiwa fedha lakini haijaja mpaka leo. Umeahidiwa mtaji ila mpaka leo, umeahidiwa ndoa ila mpaka leo. Shambulia wanaozuia, shambulia mchoro wao, shambulia mchoro wao, shambulia wote, shambulia wote wanaohusika, shambulia wanaohusika, shambulia wanaohusika, shambulia. Shakaparabasoto, rikapasokotoyaka, rikamasokotoyaka, rekebosokotaka, rimamamasokotoka, rekabasokoto, rimamamamama, rikabasokotoya, ayakaparaba, rekotoyeboso, rimamamasokotoyaka, rikatayekete, rekebosayata, rikamasokoto, rekabosakatapa, rikabasokotoka, rekabasoko. Hakikisha unaifuta kwa damu ya Yesu. Hakikisha unaifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta michoro, naifuta michoro, naifuta michoro, michoro, ramani za kichawi, ramani za kichawi, ramani za anguko lako. Rikabasoko, rekamasokoto, rikamasokoto, rekebalalabasa, rikabasokoto yako, rikamasokoto, erabasopayata, rikabasokataya, rikaba. Inua michoro ya kimungu, inua michoro ya kimungu kwenye maisha yako, michoro ya kuinuliwa, michoro ya kufanikiwa. Watume malaika wakae kwenye michoro yako, tuma malaika, tuma malaika, amuru kwa jina la Yesu. Wafanya biashara wakubwa wawepo kwenye mchoro wako, ninaamuru wanasayansi wakubwa wawepo kwenye mchoro wako, wanasiasa wakubwa wawepo kwenye mchoro wako, wa kuinuliwa kwako, wa kuinuliwa kwako, kufanikiwa kwako, rikabasoko. Waimbaji wakubwa, wachungaji, rikabasokapa, kwenye mchoro wako wa kuinuliwa, wawepo, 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 wawepo kwenye mchoro wako wa biashara, wateja wawepo, wateja wawepo, biashara yako rikabasoko, yaba rakaba rikabasokapa ekabasopa eyakabaraba. Waambie mchoro wa ndoa yako rikamasokapa, waambie mchoro wa ndoa yako rikabasoka, rikabaso, rikabasoka, rikabasoka. Waambie mchoro wa ndoa yako rikabasoka, rikabasoka, familia yako iwepo, rikabasoka. Mchoro wa ndoa yako, mchoro wa biashara yako, mchoro wa kazi yako, weka mchoro wa biashara, weka wateja wako, weka vikao vya biashara, weka mtaji, weka watu watakao kuinuka, weka, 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 weka malaika, malaika, weka mchoro wa huduma ya nchi ya Yesu kukua na kuongezeka, weka mchoro, weka mchoro kwenye mchoro huu watu wa wema wawepo, wafanyabiashara wakubwa wawepo, wanasiasa wakubwa wawepo, kwa jina la Yesu. Kwenye mchoro huu miujiza itokee, kwenye mchoro huu Yesu atembee na sisi kwenye viwango ambavyo si vya kawaida.
Michoro ya kiganga, michoro ya kichawi, michoro ya shetani, kwa habari ya mambo, kwa habari ya akili yangu,
Rekabasoka, mchoro wa kumwokoa Danieli ulivyotengenezwa, ndivyo na mchoro wa kuokoa maisha mtu utengenezwe, mchoro wa kuokoa maisha yako utengenezwe, mchoro wa kuokoa kizazi chako, kuokoa wanao utengenezwe, mchoro wa kuokoa familia yako utengenezwe. Rikabasoka, rekabasoka, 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 rimamasoko, rekamasoko, rikamasoko, riabaso, rekabasoya, rikabasoka, rekabasoka, rekabasoka.
nachoma moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, nachoma moto nachoma moto mchoro nachoma moto
Tengeneza, tengeneza, tengeneza mchoro wako, tengeneza mchoro wako, tengeneza mchoro wako.